Lakini kwa upande wa swala la Nchimbi, Nchimbi ni mchezaji wa GEITA Gold, na mchezaji anapokuwa na mkataba na timu, maana yake kuna mazungumzo ambayo yanafanyika kama mchezaji anahitaji matibabu, anahitaji kwenda kusalimia familia. Kwa hiyo mchezaji huyu yuko sehemu ya klabu, lakini alikuwa na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo maswali mengine kwamba amefukuzwa, amefanya nini, hayo si sahihi. Mchezaji huyo yupo kwao kwa matatizo ya kifamilia.
Anarejea lini?
Sasa swala la kurejea, maana yake hata kesho anaweza akarejea.
Lakini matarajio yenu anaweza kuperform vipi nadhani kwenye klabu?
Uzuri sisi kwanza tutegemee mchezaji mmoja. Wachezaji tuliosajili wako 30 na tuna under 20 wako pale 25, na kama unavyoona timu yetu kuna under 20 zaidi ya 6 ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza na wanacheza vizuri. Kwa hiyo mchezaji akiwa na matatizo akienda nyumbani wala hatuna pressure. Tunaendelea kucheza na timu itaperform vizuri. Lakini sisi tunachokifahamu mchezaji ameenda kwa masuala yake ya kifamilia. Kwa hiyo kama anafanya biashara zake si haituhusu sana hiyo.
Ya, tunafahamu kwamba mnapotoa ruhusa.
Kwa matatizo ya kifamilia. Lakini sisi tunachokifahamu mchezaji ameenda kwa masuala yake ya kifamilia. Kwa hiyo kama anafanya biashara zake si haituhusu sana.